Yako mimi nishabanwa na nishachanganyikiwa. Na sina njia yoyote ya kutatua tatizo hili bila wewe jirani. Ndio maana tunaambiwa tukae majirani, tupendane. Mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana kugombana.
We kaka, mbona sikuelewi?
Ndiyo. Eh? Mimi sijapanga chumba hiki hapa, mwenzangu uko kule. Sisi tumekuwa kama ndugu. Hata ukiumwa tumbo mimi ndo nitakukusaidia. Ushanielewa sijui. Kwa hiyo mimi naomba unisaidie leo ninachoumwa. Yaani mimi mwenzangu nimejikanyaga. Kuna rafiki yangu mimi anaendesha magari kwenda huko Zambia, Kongo. Sasa kaenda kule akarudi na soli zake za viatu zimejaa vumbi la Kongo. Akaniambia wewe lipake hilo. Nimelipaka linanisumbua sasa hivi sasa. Akili haitulii mama. Nisaidie jirani.
Sasa mimi nikusaidie nini?
Eh?
Nikusaidie nini?
Ah, yaani wewe unaenda huku msalani, tunaenda wote msalani, mimi nitajua cha kunisaidia huko msalani. Wewe mtu mzima bwana, sio mtoto wewe.
Kwa hiyo sisi jinsia tofauti tuingie choo kimoja mimi na wewe, si ndio?
Si uungwana jamani, tunaishi kama waungwana, tusaidiane binadamu sisi jirani.
Sijaumbwa kwa ajili ya msaada juu yako. Upo? Sihitaji kukusaidia mtu kama wewe. Tangu lini kwamba msaada leo kwa siku ya pili? Mimi sio daktari, siwezi kutoa ganzi, sina sindano ya ganzi.
Nampiga chabo huyu. Namaliza kazi zangu huku nikiwa naona tu nitakula kwa kuona hivyo hivyo, siwezi kuwa mjinga mimi. Chabo inishinde. Jirani. Aya, jirani wewe hata utoi nguo jamani, bado tu umekaa hivyo hivyo. Jirani nisaidie.
Wewe kaka, nitakumwagia maji.
Basi jamani, basi maneno mpaka sauti watu wa nje wasikie jamani, mambo mengine aibu.
Hey.